Moja ya timu kubwa iliyokuwa tukifadhili, tukisupply au kuwa na sponsor kit wa jezi. Tulionyesha uwezo mkubwa na hakuna malalamiko ya wapenzi wowote kwa ukosefu wa jezi na upungufu wa jezi katika maeneo yote ya Tanzania, lakini hata quality ya jezi yake ni nzuri. Tuna uzoefu wa jezi kwa zaidi ya miaka 20. Mimi toka nimetoka shule nilifanya kazi ya jezi pia Botswana. Some other people they don't know me kwa sababu wanamuona Sanda mara nyingi, lakini I was in Botswana for 12 years na nilifanya kazi ya jezi ya timu ya taifa Zebras. Na niseme wa Tanzania, sisi tuna bahati kwa sababu nchi yetu ina viongozi thabiti na ime maintain amani na utulivu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Nchi ile timu yao ya taifa ni number 1 kwenye ushangiliaji, na nimeuza jezi zile za Zebras kwa kiasi kikubwa kuliko hata clubs. Kwa hiyo tunashukuru sana pia kwa TFF na nchi kwa ujumla, Wizara ya Michezo, kwa kuona sisi Sandaland tunaweza tukaendelea kuwa special official supplier kits wa Taifa Star. Hiyo ni heshima kubwa kwetu ambayo kama nchi, kama wizara, kama TFF na wadau wote wa michezo wametupatia. Na sisi kutokana na hiyo heshima tutahakikisha tunatoa product ambayo hata mtu mmoja wa Kitanzania hawezi kuregret kuivaa jezi hiyo, na hiyo tunaionyesha kwa vitendo. Na mimi niseme mpira wetu unakuwa, na ili Mheshimiwa Waziri utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kazi anayoifanya ni kubwa sana hata kwenye uwanja wa michezo, na tumeona kwa muda wake aliokuwepo madarakani, na sisi sote ni mashahidi jinsi gani Tanzania inapiga hatua kwenye nyanja ya michezo, hasa kwenye football. Kwa hilo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, lakini tumpigie makofi pia kwa sababu ana macho ya kuona wanani wanaweza kuongoza wapi na kwa wakati gani. Na hilo pia ni jambo lingine ambalo Mungu amemwezesha kuona, kwa sababu maono pia ni baraka kutoka kwa Mungu. You can have a good thing, lakini maybe you are going to miss the choice. Unaweza kuwa na wataalamu wengi hapa, lakini ukakosa choice ya kuchagua, then ukachagua watu ambao wanaweza kukukwamisha. Lakini to be honest, mimi mwenyewe kwenye toka nimejoin trip ya michezo, nimeona timu ambayo rais anaiweka huko ni timu sahihi kabisa, ni timu sahihi ambayo tunaiona kwa macho. Na mfano mimi natolea naibu waziri kwa sababu nimekaa naye, nimesafiri naye, nimeona uchungu wake, feeling yake kwenye sports, nimeiona. Tulivyokuwa Kongo kule, alidiriki kutoa mpaka pesa yake mfukoni kuwapa Wakongo watushangilie sisi wa Tanzania. Mpigeni makofi. I've seen it by my own eyes kwamba uzalendo uko ndani yake na anapenda michezo. Kwa wizara hii, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, kwa kweli unaitendea haki, na sisi hapa tunakuombea. Najua huko kwenye wakati wa kutafuta nafasi nyingine kwenye jimbo lako, lakini naamini kwa haya uliyoyafanya ni testimony kwa watu wa Muheza kukuchagua wewe na wala sio mtu mwingine. Na sisi tunakuombea inshallah utapita kwa kishindo, na tunaamini utakapopita utakuja na nguvu mpya kuweza kumove sports forward. Jamani, michezo ni biashara, michezo ni maisha, michezo ni afya. Kwa hiyo we have to like sports. Na mimi niseme Kajura, kwa hii unayoanzisha, ninaamini hata watu wa Katoro watapata ajira, kwa sababu pia jezi ni ajira. Mimi nimeuza Zebras nikapata mtaji Botswana kutumia sports. Wakati wa kilaunch mimi nilikuwa na duka moja pale, ukienda Botswana VBS Mall, nilikuwa na maduka manne Botswana pale, lakini moja ilikuwa bus rank station na ilikuwa ni duka la kwanza la Mtanzania mwenyeji wa Tanzania ambaye ana duka pale, kwa sababu pale palikuwa kuna restriction ya kuweza kupata duka. Lakini kwa kuwa nilikaa pale nikafanya mambo mengi, na Tanzania tunasifika kwa sababu ya historia yetu. Kwa hiyo hata ukienda serikalini kule ukisema I'm coming from Tanzania, they say oh Nyerere, oh Nyerere, okay, so they can assist you easier. Kwa hiyo nikapata ile. Kwa hiyo nilikuwa naweka jezi, wakati wa kuzindua jezi nilikuwa ninauza sana, na ndio nilipogundua kwamba jezi au football items au football products ni biashara kubwa, na hii biashara sasa imeonekana hapa, na sisi Sandaland tunajisifu, hatuwezi kukosa kujisifu kwa sababu Tumeonyesha uimara.